Chama cha wafanyakazi wa sekta ya huduma za mtandao wa mawasiliano Tanzania TEWUTA kimeiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya tuhuma za ukandamizaji na unyonyaji wa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye kampuni za simu za Viatel Tanzania Limited inayomiliki Halotel na kampuni ya Aerolink Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa chama cha wafanyakazi wa sekta ya huduma za mtandao wa mawasiliano Tanzania TEWUTA, ndani ya kampuni ya Viatel Tanzania Limited inayomiliki Halotel, TEWUTA imedai kuwa na ubaguzi kwa wafanyakazi wazawa na wageni, sambamba na kuajiri watumishi wageni ambao wanafanya kazi zinazoweza kufanywa na wazawa. Hivyo TEWUTA imeiomba serikali kuifanyia ukaguzi kampuni hiyo ili kulipatia ufumbuzi tatizo hilo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, watendaji wakuu wa TEWUTA wameiomba serikali kusimamia sera zinazowaongoza wawekezaji wanapoingia nchini na kuziomba wizara za ujenzi, uchukuzi na mawasiliano pamoja na wizara ya sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu kufanya uchunguzi wa kina ili watakaobainika kwenda kinyume na sheria za nchi wachukuliwe hatua za kisheria.
Kama chama cha wafanyakazi tunasema haya yafuatayo kwamba chama kinaunga mkono ujio wa wawekezaji hawa, lakini tunaiomba serikali kusimamia sera zinazowaongoza wawekezaji wote walioko hapa nchini, hasa katika sekta ya mawasiliano. Hivyo tunaiomba serikali kupitia wizara husika, yani za ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, pamoja na wizara ya sera, bunge, kazi, ajira, vijana na walemavu, kwa kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba wanawajibika na kuhakikisha kwamba haki zinatendeka katika kwa wafanyakazi wote ambao tumezungumzia wa kampuni ya Halotel pamoja na kampuni ya Aerolink.
Na wawekezaji na serikali washirikiane kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaokuja nchini wanafuata taratibu za nchi na sheria za nchi zinaelezaje. Tunapozungumzia unyanyasaji wa wafanyakazi, tunazungumzia kana kwamba hao wawekezaji aidha wanalindwa na serikali au wanalindwa na walio na hisa ndani ya hizi kampuni.
David Ramadhan, Channel 10.